Wadau wa sanaa wameiomba serikali kutilia mkazo somo la sanaa mashuleni kuanzia shule za msingi na kuendeleza watoto wenye vipaji mbalimbali. Kutoka Songea, Godfrey Mila anaarifu zaidi.
Akiongea na Channel 10, mchoraji maarufu wa katuni Nathan Mpangala Mtu Kwao amesema kuwa vipaji vingi vya watoto huishia njiani kwa sababu hakuna wa kuwashika mkono na kuwaongoza njia ya kufikia mafanikio ya ndoto zao.
Unaweza kukuta mtoto akawa na kipaji cha kuimba, kuchora ama kucheza mpira ama kipaji chochote, lakini mfumo wa elimu unamfanya asome masomo yale mengine, kwamba sayansi, masomo ya geography na vitu kama hivyo. Kwa kipindi hiki basi serikali iangalie kupitia Wizara ya Elimu jinsi gani wanaweza wakafanya marekebisho ambayo mwisho wa siku, sawa, elimu ni muhimu kwa maana ya masomo mengine, lakini vipaji visije vikafa hapa katikati.
Mpangala amesema hayo baada ya kujitokeza mtoto wa darasa la saba Alfred Mwinuka kutoka wilaya ya Namtumbo mkoani Ruvuma aliyeshiriki tamasha la Majimaji Selebuka. Alionyesha kipaji chake cha uchoraji ambapo alimchora Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli.
Mimi kipaji nilizaliwa nacho, pia namshukuru Mungu. Kwa hiyo bibi aliposema kwamba nije, niliona ni fursa nzuri kuendeleza kipaji changu. Mimi namshukuru kwa sababu bila yeye mimi nisingeweza kuonekana hapa nilipo na pia kuendeleza.
Kutokana na kipaji cha mtoto huyo Alfred Mwinuka, waandaji wa Majimaji Selebuka watagharimia masomo yake kuanzia kidato cha kwanza hadi cha nne na atapelekwa shule maalum iliyopo Dar es Salaam. Geoffrey Nilahi, Channel 10, Songea.